Moja kuja Simba na usajili wake unasemekana umemalizika. Watu wengine wameweza kudoubt, kumshusha kiwango kwamba imekuwaje Selemani ushafika daraja la juu unashuka mpaka daraja la chini. Simba kutoka Morocco mpaka Simba Sports, tulitegemea kwamba hata angepata timu pale pale ya mkopo ya ligi kuu ya Morocco ingeweza kumsaidia zaidi.
Selemani Mwalimu alitoka Fountain Gate akawa ameenda Wydad, amerudi timu top 5 ya timu bora za Afrika, Simba, timu ambayo kwa ranks za CAF ndio timu kubwa zaidi, timu ambayo ukiiweka pale Morocco, timu ya kuifanisha nao sasa hivi imebaki ni Wydad, alafu angalau ipo Raja Casablanca, si ndio? Kwa hiyo ni haki kufanya hivyo kwa sababu Simba wamecheza fainali na Berkane, si ndio? Wamecheza Simba fainali na Berkane, wamecheza na timu ya Morocco, hata ukiangalia average yao walivyotolewa na kadhalika. Kwa hiyo kwa yeye kurudi Tanzania, amerudi kwenye timu kubwa, timu ambayo angekuwa umesema amerudi, amekuja ameitwa mkopo Fountain Gate, tungesema amedrop sana. Tusimkatishe tamaa mwalimu. Mimi kwangu ninaona amekuja kwenye timu nyingine kubwa ambayo ina nafasi ya kumpa yeye nafasi ya kwenda mbali zaidi kwa maana ya acceleration. Kwa sababu mkumbuke kitu kimoja, Simba inashiriki Champions League. Kwa hiyo mwalimu kwa experience yake ya msimu mmoja akiwa na Wydad, si ndio? Inamuongezea confidence, inamfanya na ukumbuke kama unakumbuka mashindano amepita, amecheza mashindano gani? Amecheza FIFA Club World Cup. Kwa maana yake lazima utatarajia tuonyeshe confidence tofauti na aliyokuwa nayo wakati akiwa Fountain Gate. Kwa hiyo Simba imesajili mchezaji mkubwa, tusimchukulie kama mchezaji mdogo, na yeye sasa ndo atakuwa na kazi hiyo ya kuprove. Na tuachane na hilo, sisi wa Tanzania tuna ile kwa sababu ni mchezaji ni Mtanzania, basi tuamini kila mchezaji Mtanzania tu ni mdogo, lakini ameingia kwenye rekodi ya kuwa wachezaji wachache wa Tanzania. Nafikiri sasa amekuwa mchezaji wa tatu wa Tanzania kucheza FIFA Club World Cup. Maana wachezaji wawili wa kwanza ni Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, lakini amekuwa yeye watatu na sasa hivi hatuna mwingine. Kwa hiyo tusimfanye akaonekana kama amekuwa mchezaji mdogo kwa sababu karudi Simba, kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa na amesajiliwa kwenye timu kubwa. Kwa hiyo ni vizuri, mimi ninaamini yeye sasa akawa na kazi ya kuprove au kuwaonyesha watu kwamba kile alichokipata akiwa Wydad hakikuwa yani kama upungufu, badala yake kimemuongezea kitu zaidi. Sasa tumwachie yeye, na uzuri wa mpira unachezwa uwanjani.
Pengine watu hawafahamu hili. Kwa nini timu inamtoa mchezaji kwa mkopo? Aidha ni kumtafutia nafasi ya kucheza zaidi ili kuboresha kiwango chake au kukilinda kiwango chake. Yaani pengine utufafanulie, kwa sababu watu wengi wanaamini kuna negativity kwamba ameondoka kwa sababu mbovu, amefeli. Pengine kwenye hili swala la mkopo tujaribu kutoa elimu kwamba mchezaji ananufaika vipi anapopata hiyo advantage ya mkopo kwenda sehemu nyingine tofauti na timu yake ya mwanzo.
Unajua mkopo ni kwamba kwa mahitaji ya kocha aliyopo anaonekana kwa vile anavyovihitaji na alternative alionayo ni bora zaidi kuliko wewe. Yaani kocha anaona kwa mtu anayemhitaji kwa aina ya uchezaji anamhitaji mtu mwingine zaidi ya wewe, lakini tayari wewe ulikuwa umeshasajiliwa pale. Kwa hiyo katika uchaguzi wa kocha, kocha anasema na mimi naomba uniachie Ali na Hussein, huyu Saleh bwana yeye anaweza akaenda. Kwa hiyo maana yake unaweza kaenda, lakini mara nyingi klabu itamtoa mkopo mtu kwa mambo mawili matatu, lakini mojawapo ni kwamba inaweza ikawa inamhitaji wakati mwingine. Jambo la pili, huenda mkataba wako unaisha, kuliko kuuvunja, labda inaweza kuwa bei kubwa zaidi. Kwa hiyo basi kama kuna klabu ambayo ina uhusiano nayo au inamhitaji huyu mchezaji, imchukue kwa mkopo, imhudumie kwa niaba ya huu mkataba. Halafu ukiisha sasa ule mchezaji atakuwa huru anapotaka kwenda. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti ya mambo kimkataba, lakini kimahitaji ya makocha kwa maana ya benchi la ufundi. Kwa hiyo mwalimu inawezekana kwa mahitaji ya kocha aliye naye, ameona wale alionao ni bora zaidi yake yeye. Lakini kwa umri wake yeye, si ndio? Ana nafasi kubwa ya kujikuza zaidi na kuwa bora zaidi. Na mimi ninaamini atafanya vizuri sana kwa sababu ni mchezaji tayari mazingira ya hapa anayajua, lakini amepata more experience ukilinganisha na wakati akitoka hapa kwenda Fountain Gate. Kwa hiyo kama nilivyosema toka mwanzo, tusimkatishe tamaa. Ametoka kwenye timu kubwa, yeye ni mchezaji mkubwa na amesajili timu kubwa.
Jembe ameenda Simba. Selection ya kwanza Simba ni Dese Mukwala. Kuna Teba Mbida, ingawa kuna story kwamba naye huenda akapewa thank you. Lakini yupo Jonathan Sowah, naye sema ni mwalimu. Maana yake Fadlu Davids anaenda kwenye msimu akiwa na picha ya Dese Mukwala ambaye amemaliza msimu akiwa na namba nzuri. Kwa hiyo ana kazi kubwa yeye, Na Jonathan Sowah kuigombania nafasi mbele ya kocha Fadlu Davids. Unaiona hiyo nafasi yeye akiwa Mtanzania compete na wachezaji wa kigeni?
Mimi naiona vizuri sana kwa sababu hata kwenye kikosi cha Simba tuna wachezaji mfano nikutolee mfano kwa Simba hapo hapo tu. Msimu uliopita Simba isajili wachezaji wa kigeni akiwepo Kojefa kwenye nafasi ya kiungo wa mkabaji, ikamsajili pia na Kagoma. Mwisho Kagoma lakini mwisho amekuwa Kagoma.
Na Deborah akiwemo Kagoma.
Kwa hiyo maana yake fair pale ilipo kuna fair competition, kwa maana ukiwa na uwezo kocha hata angalia uraia wako. Hiyo ni la kwanza, lazima watu waliweke kichwani. Watakachoangalia ni huduma yako ina faida kiasi gani. Kwa hiyo kweli kocha sasa hivi alishamuona vizuri Dese Mukwala. Lakini kama tayari amekuja mwalimu na ataonyesha na uwezo, na bahati nzuri kama umemwona Fadlu ni kocha anayetoa nafasi kwa maana ya rotation kubwa sana. Msimu uliopita uliona. Kwa hiyo atampa nafasi. Niwakumbushe kiwango cha Mutale kilikuwa kimekataa, lakini Fadlu ndo anapaswa kupongezwa kwenye hilo, kwa sababu he kept giving him chance again and again, again and again, mpaka yule bwana akakaa vizuri. Amerudi leo. Hata hivi umeona msimu umeisha, kila mtu hakuwa anazungumzia tena, lakini kama unakumbuka miezi miwili nyuma kabla ya hapo, kila mtu alikuwa anasema huyu aondoke, tumepigwa, tumepigwa. Lakini kocha alikuwa anaamini huyu ana kitu. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa aina ya kocha kama Fadlu na benchi lake la ufundi, mwalimu anaweza akafanya vizuri na siku nyingine ikawa sio Dese tena, akawa ni mwalimu. Lakini type ya mwalimu pia, aina ya uchezaji wake ukiangalia, ni mchezaji pia ambaye anaweza akatokea pembeni. Yaani si mchezaji unayemtegemea asimame tu pale katikati, lakini anaweza akacheza kama inside 10 pia. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye kwangu mimi namuona kwa mbele pale ni versatile na anaweza akawa na msaada mkubwa. Unaweza ukashangaa siku nyingine anashindana na Kibu kwa kulia atokee pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri anamuongezea choice ya kutosha kocha Fadlu na benchi lake la ufundi, lakini na yeye inampa nafasi kubwa ya kuweza kupambana kupata nafasi ya kucheza.
Michezo miwili Simba amecheza kirafiki. Mchezo wa kwanza wakicheza Ismailia wakashinda goli 2-0. Mchezo wa pili wamecheza Cairo wamepoteza bao 4-3. Wastani wao unazungumziaje namna ya kushinda na pia namna ya kuzuia?
Kwa maana ya wastani maanake wana bao moja zaidi kwa waliofunga na chini moja kwa waliofungwa. Sio mbaya, lakini ni vizuri kwa sababu kocha anakuwa anapima timu. Mimi naamini kufungwa mabao manne maanake kuna vitu au kuna matundu ambayo yamesababisha yale mabao. Haufungwi bila makosa. Kwa hiyo kuna kitu Simba wanatakiwa wakifanyie kazi, lakini kumekuwa kuna katabia kamoja ambacho nilipenda nikazungumzia na mimi kamenikera. Na mimi nikikerwa, napenda niseme ukweli bila kujali kuna mtu anafurahi na mtu ananuna. Baada ya Simba kufungwa na MP, nimeona kama vile hata kwenye peji ya Simba haposti tena, ikawa imeonekana kama imepotea, kama hamna issue, kama thibitishe kama labda Simba basi hawakupoteza ule mchezo. Lakini kama umepoteza mchezo mazoezi, kama umepoteza mchezo wa mashindano, people needs to know. Kama uliweza kuwaambia watu umefungwa bao 2, basi waambie watu umeshinda bao 2, waambie watu umefungwa bao 4. Ni kitu cha kawaida kabisa kwenye mpira, na wakati mwingine mimi huwa naona ni vizuri zaidi timu ikipoteza pia kwenye pre-season, inaweza kumsaidia mwalimu kuitumia hiyo kama case study kuwaonyesha wachezaji wake, hapa mlifanya kosa hili, tukicheza na timu kama fulani inavyocheza hivi, hii itakuwa shida, hii itakuwa shida, namna hiyo. Hakuna haja ya kuficha umefungwa kwenye football. Ni kitu cha ajabu kabisa. Kwa nini unataka kuniambia Simba hawajawahi kufungwa? Si wanafungwa mara nyingi tu, msimu uliopita, msimu mwingine, msimu uliopita, yote. Kwa hiyo ni kitu cha hovyo sana kuficha matokeo ya timu yako hata kama ilikuwa ni mazoezini. Otherwise utuambie kwamba wewe haufichi, yani hautaki matokeo yako ya mazoezini yatoke, basi usitupe yote. Lakini kama ulishatupa ya mechi moja, basi tupe na ya mechi nyingine. Hii ni sehemu ya kuonyesha ukomavu. Tusitengeneze ile level ya kutaka kuonyesha kwamba sasa ni timu hata ikiwa kwenye pre-season lazima ishinde mechi zote, au zile hofu timu inacheza na timu fulani wasikie ile icheza na madereva pikipiki, sijui ile icheza na madereva taxi na nini. Sasa kwenye level ya klabu kama ya Simba haipaswi kuingia kwenye mitego ya hovyo kama ile. Kwa hiyo wanapaswa wawaambie watu wao, hapa tulipoteza bao 4-3, khalas, hakuna kingine cha ziada, kwa sababu hiyo ni sehemu ya mafunzo na timu inakuwa inajiandaa kwa ajili ya michezo yake ambayo ni muhimu zaidi. Hakuna haja ya kuficha.
Pengine Jembe, tumeona kwenye pre-season Young Africans nao walienda wakacheza mechi yao kwa pre-season na kadhalika, lakini kumekuwa kuna uhusiano wa kwamba haya matamasha kulia kuna matamasha yao na hizi mechi za pre-season kwamba Watu wachezaji wakionekana inapunguza hamasa ya watu kujitokeza kwenye mechi za matamasha. Mfano ndio maana Simba leo hii wanakuwa na wasiwasi wa kuonyesha mechi zao za pre-season au kutupa matokeo ambayo yakiwa negative itapunguza hamasa ya mashabiki kujitokeza kwenye matamasha. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hili?
Na tarehe ishatoka Simba Day tarehe 10.
Hofu tu, hofu ya kutoamini kama mashabiki wanajua mpira. Unajua kuna mashabiki wanajua mpira kuliko viongozi wa soka. Yaani shabiki anajua kuliko kiongozi wa soka. Kuna mashabiki wanajua mpira kuliko wachambuzi wa soka. Kuna mashabiki wa mpira wanajua kuhusiana na vizuri kuhusiana na mpira kuliko viongozi wa mashirikisho au wa vyama vya soka. Na mfano kama sisi, mimi nilivyofundishwa, inawezekana ikawa tofauti na mimi ninapozungumza. Tumefundishwa ukiwa unaandika uamini unaowaandikia wanajua kuliko wewe. Unapozungumzia mpira kama sasa hivi nazungumza mimi, naamini wanaonisikiliza wengi wanajua mpira kuliko mimi. Hiyo inakusaidia pia wewe kuzungumza vitu kwa kufata utaratibu sahihi na kwa kuchimba mambo ili uweze kuzungumza vitu ambavyo vina uhakika. Kwa hiyo kama timu imefungwa, shabiki gani ataacha kwenda kuishuhudia Simba na utambulisho wa wachezaji wake eti kwa sababu ilifungwa kwenye mechi mazoezi ya pre-season? Mimi siamini kama kuna shabiki wa Simba wa aina hiyo. Na mashabiki wa Simba ndio wataipata hiyo confidence zaidi ya kwenda kuiona timu yao, kwa sababu watajua imejiandaa vya kutosha na kocha atakuwa amerekebisha yale. Mfano mimi nikwambie, kuna sikumbuki msimu gani, nafikiri ni ile misimu inafatana fatana kipindi fulani Simba ilikuwa imeifunga Yanga mfululizo kama miaka 7. Lakini kuna zile mechi za Simba Day karibu zote Simba ilikuwa inapoteza.
URA wametesa sana.
URA wale wameifunga Simba si mara mbili si mara tatu. Lakini ikija Simba Day nyingine mashabiki wanakwenda. Sasa mashabiki wanajua hii ni mechi gani, huu ni wakati gani. Lakini hata msimu uliopita wewe unakumbuka Simba ilivyokuwa ikicheza na aina yake, mashabiki wenyewe wa Simba walikuwa wanakuambia tunafanyaje? Tunatengeneza timu. Sio alikuwa mashabiki ndio wanasema tunatengeneza timu. Kwa hiyo mashabiki wa mpira wanaujua mpira vizuri sana, hawapaswi ku underestimate, kuwadharau eti wataacha kuja kwa sababu eti timu ilipoteza mechi. Hayo ni mambo yamepitwa na wakati.
Jembe, ngao ya jamii. Story kwamba ni Simba na Yanga. Na ukitizama siku zinazidi kuyoyoma. Ni kweli Simba na Yanga wanaenda kucheza ngao, na tumeona Young Africans mwenyewe upende kuita ni makombe, lakini wameshaanza kulifungua kabati la msimu na kombe kutokea Rwanda limeingia pale, wanaenda kuitetea ngao yao.
Kwa hiyo na ile wanalihesabu la Rwanda.
Yes, ndio makombe
Katika makombe matano waliochukua mwaka jana, si walianza vivi South Africa.
Yale makombe mimi
kuna mkutano mkuta yaona.
watayaona na hivi, lakini ndio maana nimewaambia mashabiki wanajua mpira. Unaona kwenda wanacheza na timu moja, ukiwafunga bao 2 moja bao 3, ukichukua kombe wanalitangaza na yenyewe ni likombe. Hebu acheni bana, tengenezeni heshima ya makombe bana.
Tournament fupi bwana.
Hebu acheni hayo mambo bana. Kwa ngao ya jamii bana, mimi sijui. Lakini najua TFF ni watu ambao wanafuata utaratibu sana. Na ninaamini mechi zitakuwa kama vile zilivyo, kwa sababu kanuni ndio zinasema hivyo. Lakini otherwise kwa sababu kuna kisingizio cha CHAN sijajua, maana mimi najua ili kulibadilisha hili, maana yake TFF lazima wakae na clubs kuambia kwa nini kuna mabadiliko, labda sababu CHAN imetokea. Lakini nilipata taarifa fulani, sikuzithibitisha, tazithibitisha nitawaambia. Kuna klabu moja kati ya hizi ilitafuta klabu nyenzake alafu ikaiambia wasicheze hii michuano kwa sababu ya CHAN na nini, kwa hiyo yani mechi hii isiwepo. Moja katika hizi kubwa ikamtafuta mkubwa mwenzake, wakakaa chini, wanakaaga kumbe sisi tulikuwa tujui ni siri. Wakakaa wakaambiana bana, sasa unaonaje tusicheze sijui na nini, lakini kukaa hakuna mwafaka. Kama kuna mmoja anataka tu tucheze tu bana, haina shida, ndio football yenyewe. Sasa sijajua hapo hapo hapo. Sasa lakini mimi naamini sijajua, sijataja mnyama mimi, sijataja mnyama.
Lakini Jembe, Young Africans ndo timu inaonekana ina priority kubwa ya kushinda michezo dhidi ya Simba.
Kwani yenyewe unaweza ukashangaa yenyewe ndio imeomba. Wewe tuacha tusubiri bana, tusubiri. Ndio maana sasa ngoja tukishathibitisha hizi taarifa tutazizungumza vizuri.
Kama hivi kama ikitokea kweli, kwa vipi mabadiliko ya mara kwa mara ya format ya mashindano yetu inaathiri sura ya mashindano yetu kwa ujumla?
Lakini kwa sisi hivi imetokea ni unazungumzia CHAN. Si ni mara moja tu imetokea hii, na AFCON pia na yenyewe imetokea. Labda na yenyewe inaweza ikatuathiri namna hiyo. Kwa ni jambo la kawaida tu kwa kipindi hiki, na sisi lazima tuiweke hiyo heshima ya kwamba sisi kipindi hiki tumekuwa na hii hali, kuna vitu fulani vitabadilika. Ni sawa sana kusema anapokuja mgeni nyumbani, vitu kunabadilika, vinaweza vikawepo vizuri au vinaweza vikawepo vitu vibaya. Kwa maana ya vile sio vya kupendeza sana. Kwa hiyo tuseme tu tuwe wavumilivu kipindi hiki, haya mambo yanakuja, yatapita. Kwa kama itatokea mabadiliko basi Na ni vizuri mabadiliko tuyasubiri kwamba tunayazungumzia, basi tukakae TFF izungumze na clubs na nini, lakini sio club yenye moja iende kaishawishi nyingine. Hiyo nafikiri jambo sio zuri na lenyewe.
Jembe la mwisho, unaonaje baada ya TFF kukaa pembeni, kuiacha bodi ya ligi kuwa huru kujiendesha kivyake? President tumemsikia amesema hata wakitiana vidole vya macho mtajuana huko wenyewe, sisi haituhusu tena. Unaonaje ili swala?
Mimi nafikiri bado tuna nafasi ya kuiuliza TFF kwa sababu TFF wao si ndio wakubwa hii ligi.
TFF washajitoa.
Wamejitoa, lakini siku ya mwisho baba wa mpira Tanzania anayetambulika na FIFA na CAF ni nani? Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kumuuliza TFF kwenye vitu vya msingi, hata kimaoni, kumwambia bana, kama umesikia amesema kamati ya waamuzi kama labda wafanye vizuri bana, waona waamuzi wako hawa, labda kanuni zile walizoziweka kama alivyokuambia kazi yao ni kuzisimamia zile kanuni, inawezekana hazifuatwi vizuri, si ndio? Lazima sisi tuwaambie bana, kama kanuni bana tunaona kama hazifuatwi vizuri, na kwenye ligi tumeona kimetokea hiki na hiki. Tunaweza kuwauliza bodi ya ligi, lakini bado kuna nafasi ya kuziuliza, ya kuwauliza wao TFF. Yaani kuwaacha TFF kabisa kwenye mpira ni jambo ambalo haliwezekani, lakini ni vizuri sana pia wakati tunawauliza tuwaulize kwa kufuata utaratibu.
Mara ya kwanza tumeingia robo finali ya kombe la CHAN, maoni yake yakoje? Lakini pia jingine kuhusiana na usajili wa Simba kwa Suleiman Mwalimu. Tuko naye hapa Saleh Ali Jembe, lakini pia tunataka tufahamu kuhusiana na ngao ya jamii story kwamba kuna mechi moja, wengine mechi nne. Tuko naye hapa. Jembe, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Kama kawaida.
Alhamdulillah, mambo yanaendaje?
Tanzania tumeweka rekodi kama si Tanzania basi Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumeingia robo finali timu zote tatu. Tumepata hiyo nafasi kama waandaaji na tumeitumia vizuri. Tupo robo finali. Mafanikio makubwa unazungumziaje kwa ukanda wetu wa CECAFA?
Kwanza ni jambo la kujivunia. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kama tunaweza tukaenda robo finali wote. Mimi kwangu nilikuwa na imani sana na timu yetu ya taifa kwa maana ya ubora wa ligi yetu na wachezaji ambao tulionao. Na nilikuwa naamini kabisa tutafika robo finali. Kidogo kama nilikuwa na wasiwasi na wenzetu kutokana na ligi zao zilivyokuwa, lakini tumeona wamecheza na wenyewe vizuri na wamefanikiwa kuingia robo finali, ambayo ni jambo zuri na la kujivunia, lakini ni kama picha nzuri ya kwenda AFCON kwa maana ya kutengeneza confidence na ile nguvu ya ukanda wa Afrika Mashariki. Kwamba tulikuwa tunaonekana ni tofauti kidogo. Kwa ukiangalia kwa kipimo cha ukanda, sisi ndio ukanda dhaifu tunaonekana kwa maana ya soka. Kwa hiyo ni mabadiliko yanaonekana yanakuja kwenye soka la Afrika, kuinuka kwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na niseme sasa ndio umefika wakati wa kipimo sahihi. Kipimo sahihi kwa sababu nikiangalia ninaamini hata kama utafuatilia robo finali ngumu zaidi katika michuano hii ya CHAN ya msimu ya mwaka huu ni ile ya kwetu, kwa sababu tunakwenda kukutana na bingwa ambaye nafikiri hakuna amechukua mara mbili zaidi kama Morocco. Lakini pia ubora wa Morocco na ufahamu kutokana na clubs zao na level yao. Unajua Morocco ukiwaangalia kwa hadithi hadithi za watu utaambiwa labda ni watu ambao tunafanana nao, lakini kwa maana ya level ni watu ambao wako juu. Lakini inawezekana pressure ikawepo pia kwa sababu Morocco walifungwa na Kenya. Kufungwa na Kenya haina maana sisi ndio tunaweza tukawafunga kirahisi. Na hata ukiangalia Kenya waliwafunga kwenye hatua gani, haikuwa hatua ya mtoano. Kwa maana yake hilo lisiwe sehemu ya kipimo chetu sisi, badala yake maandalizi ya kutosha na nia ya kutaka kufanya vizuri ili kuhakikisha tunavuka, kwa sababu mimi ninaamini kama Taifa Stars itavuka mtihani wa Morocco na kwenda robo finali, nusu finali, mimi ninaamini nafasi ya finali iko kwa kiasi kikubwa sana.
Tumeona hamasa zimeanza, lakini pia dua nyingi baada ya kupangiwa na Morocco. Tumeona wasemaji wameungana kutia hamasa kwenye timu, lakini kuna watu wamejigawa. Kuna wengine wanaona safari yetu ishaishia hapa, lakini tulichokipata ni kizuri, lakini wengine bado wana imani kwamba tuna uwezo tukawafunga Morocco.
Hili la safari yetu imeishia hapa, nafikiri lina mafunzo mengi sana ya kupitia, lakini moja ya funzo ambalo liko karibu sana ni lile la jana katika mechi kati ya Uganda na South Africa. Kuna mashabiki ninaamini hawakupata nafasi ya kuyaona mabao ya timu yao ingawa walikuwa pale uwanjani. Mabao mawili ya Uganda hawakupata nafasi ya kuyaona. Walipata nafasi ya kuona mabao manne, kwa maana mabao matatu ya South Africa na moja la Uganda. Wakatoka. Wako walibahatika kurudi wakaliona bao la mwisho la Uganda ambalo limeivusha Uganda. Tusikate tamaa mapema. Bado tuna nafasi. Ukubwa wa Morocco na sisi kweli wao ni wakubwa, lakini tuna records nyingi tu hata kwenye clubs zetu. Na umeona hata Yanga na Simba, ukiachana Morocco tu, ule ukanda wa Afrika Kaskazini ambao ndio ukanda bora zaidi, tumefanya mengi makubwa kupitia Simba na Yanga.
Kwa hiyo linawezekana kabisa kwa Taifa Stars yetu hii ambayo ni Taifa Stars ina mabadiliko makubwa, ina vijana wengi zaidi. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri. Lakini tutafanyaje vizuri? Mojawapo ni imani ya mashabiki, imani ya Watanzania wapenda mpira kwenda kuiunga mkono timu yake. Kuna watu wamekuwa wakisema watu hawajitokezi kwa wingi viwanjani. Mimi naona wanajitahidi, lakini ni kuongeza tu ile juhudi kwamba kwa sababu Tanzania tuna sifa ya kuwa na ushabiki uliopindukia wa soka. Sasa hiki ndio kipindi cha kuonyesha Afrika kwamba sisi kweli, unapozungumzia kwa mashabiki, sisi ndio tuna mashabiki bora. Ukijumlisha leo mashabiki wa Simba na Yanga, imagine ikiwa Yanga peke yake wanajaza uwanja, ikiwa Simba peke yake wanajaza uwanja. Sasa wakiwa wote hawa wanashindwaje kuujaza uwanja? Kwa hiyo nafikiri tuwekeze mapenzi yetu kwenye timu ya taifa, tuende kwa wingi kwenda kuungana nayo kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana kuvuka kwenda nusu fainali dhidi ya Morocco.
Kwa kiasi gani hamasa inapelekea kupata matokeo uwanjani? Kwa sababu tunaambiwa shabiki mchezaji wa 12 na kwa ukiangalia kwa sisi Kenya na Uganda, sisi tunaonekana kama tumedorora sana kujitokeza uwanjani. Kwa hiyo kwa kiasi gani hamasa inamsaidia mchezaji kupata matokeo kwa uzoefu wako?
Kwa experience kwanza yangu ndogo tu, hata kwa uwezo wangu mimi niliocheza wa kiwango si kikubwa sana. Mashabiki wanakufanya usikie unataka kushinda, kwa sababu kile unapokuwa unacheza unahisi hautakiwi kuwaangusha, unatakiwa kuwapa kile ambacho wamekifuata uwanjani. Kuja kwao uwanjani kuna kufanya wewe uwe na deni. Hata kama ulikuwa na uwezo wa kukimbia siku hiyo kilomita 2 tu uwanjani, unaweza ukakimbia mara mbili yake au zaidi, kwa sababu unataka uwaonyeshe mimi ninawapigania. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuwepo uwanjani pale na watu kushangilia kwa nguvu, kwa sababu pia kwenda uwanjani afu bila kushangilia pia na yenyewe haisaidii. Kwa hiyo ni vizuri kuwa uwanjani pale na kushangilia kwa nguvu, kuhakikisha waliokuwa pale chini, kwa sababu unajua kwa sheria za mpira wale waliokuwa pale chini hawawezi kupata msaada wako wewe kwa wewe kuingia mle ndani. Wanapata msaada wako wewe kwa zile kelele zako na ile appearance yako kwamba uko pale kwa ajili ya kuwaunga mkono, kwa sababu kwa mchezaji obvious akimwangalia shabiki kule juu wanapokuwa wamejaa, wanajua wamekuja kwa ajili yetu sisi. Na niwaambie kitu kimoja kingine ambacho kama umeona watu wanalalamika mbona mashabiki hawaendi uwanjani. Hapa pia tulikuwa tuna timu ambazo hazina mashabiki wengi uwanjani. Ukiangalia opponent kama Congo, Congo ilikuwa na watu wengi sana uwanjani. Mashabiki wao wanajitokeza kwa wingi. Congo hakuwa kwenye group ambayo ilikuwa Dar es Salaam. Sasa mfano sasa hivi tunaanza ile shifting ya groups kwa sababu ya hatua ya mtoano. Watakapokuja Morocco hapa utarajie kuona watu wengi wa Morocco wako uwanjani. Kwa hiyo Watanzania itakuwa sio jambo zuri sisi twende tukafunikwe na Morocco pale uwanjani. Badala yake tunahitaji kuwaona Watanzania wengi hadi wale Morocco wapate ile feeling ya kwamba kweli sisi ni wageni. Sio itokee wao waje ifikie sisi tulio nyumbani tuanze kujiona ni wageni sisi. Kwa hiyo tutapoteza hata ile advantage ya home advantage.
Jembe, kuna story ya Selemani Mwalimu Gomez ameenda.
Unajua kumekuwa kuna malalamiko, yani timu moja ikishinda kimya, yani siku ikifungwa mara moja tu au ikipata sare, makosa yao wanaiangushia TFF au makosa yao wanaiangushia bodi ya ligi. Kwa hiyo pia
Jembe, watu wanaona kama Karia amepaniki kusema kwamba bwana mtajuana wenyewe na ligi yenu. Nimeshachoka kila kitu Karia, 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 kama unaona uongozi sasa
ana haki pia ya kuchoka, kwa sababu pia wakati mwingine mimi nilikuwa najiuliza, nasema mfano mtu kama Karia angekuwa wewe labda mjomba wako au mimi au babako mdogo au ndugu yako, unaipata ile feeling ya kibinadamu kuangalia wenda wazimu wanaozungumza maneno ya kiwenda wazimu, wanamwambia tu lolote ili mradi. Lakini wakati mwingine unasema huyu anayemsema anakuwa ni mtu ambaye hahusiki. Yaani unajua mtu anakuambia kitu kingine Karia ambacho hajui. Karia hawezi kwenda kuchezesha. Hata wewe unaweza ukawa mfano mimi hapa Global naongoza vijana, si ndio? Kijana anaweza kaenda kule akaharibu, mimi hata habari sina. Sina habari yoyote, tunafikia kafanya kitu fulani, uanze kusema huyu atakuwa ni Salehe tu. Huyu atakuwa ni Salehe tu. Mimi unaniambia mimi hata saa zingine alichokifanya yule kijana wangu bado hata sijakijua ni nini, amefanya nini, kimetokea kitu fulani na fulani. Unapoongoza group za watu, wakati mwingine wanaweza akakuangusha, wanaweza wakakuheshimisha. Lakini sio kila kitu basi itaonekana ni Karia tu ndo kafanya sijui nini. Kwa kweli mimi sikubaliani na hilo jambo. Na kusema amechoka, anaweza kweli kama amechoka, lakini kwa sababu ameingia miaka 4 tena, anapaswa pia na yeye awe mvumilivu. Kupokea maoni pia ni jambo zuri, na kwenye maoni ndio hivyo, kuna watu wanaweza kaongea vizuri na kuna watu wanaoweza kaongea kiwenda wazimu.
Hayati Rais Mwinyi ashawahi kusema Tanzania kichwa cha mwenda wazimu kwenye mambo haya ya kabumbu. Kwa jinsi sisi tulivyo na alichokisema Rais Karia, do you think sisi tuna utayari huo wa kuiacha bodi ya ligi ijiendeshe yenyewe bila uwepo wa TFF kwa mazingira yetu na Mambo ya Usimba na Yanga alivyotawala kwenye mpira wetu, do you think tuko tayari kweli?
Anasema timu zenu pendwa.
Timu zetu pendwa kwa maana ya Simba na Yanga. Timu zetu hizi maana hizi
Na mambo ya drama, sichezi sifanye nini, yani do you think bila interference ya TFF tutafika kweli?
Kasema timu zenu
hapana.
timu pendwa ndo wanaonekana
Hajasema, amesema, unajua kuna neno amelisema it's too general, nafikiri watu wengi hawalielewi. Amesema kazi yetu itakuwa ni kusimamia
kanuni
Kanuni.
kanuni, si ndio hizo sasa?
Yes.
ambazo bodi ya ligi wamezitengeneza.
Maana na tukubaliane msimamizi umenani, maana yake TFF ndo ana kamati za saa 72, TFF si ndo ana nini.
Na TFF ndo msimamizi wa kanuni.
Kwa hiyo utachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni. Amesema timu zetu pendwa, sijajua kama yeye hayumo, lakini kama akisema Coast na ni timu yake pendwa pia. Lakini wakati mwingine mnakuwa unamuelewa mtu kutokana na aina yake ya uongeaji, lakini vizuri anakuwa umeshafikisha ile message ambayo alitaka kuisema, kwa sababu tunavyoongea watu tunapishana. Lakini mimi nilimuelewa vizuri sana kwamba ni sehemu ya usimamizi wa kanuni. Kanuni ndio zinakujaga na haya matatizo yote wewe ambao ulikuwa unayanani, lakini kanuni ndio kila kitu, ndio zinafanya utulivu, watu wafanye utaratibu, mambo yaende kwa kufuata utaratibu. Kwa mimi naamini bado atakuwepo tu, hawezi, kwa sababu kama alivyokuambia TFF ndio baba wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hawezi akakwepa kuwepo. Tutakuwa naye na challenges najua watu watampa, lakini vizuri kumpa challenges katika ule utaratibu sahihi kwa maana ya kuboresha. Na kingine hizo timu zetu pendwa zipunguze kulialia. Unajua zimekuwa na viongozi wanalialia. Yaani unajua kitu kidogo watalalamika, sisi unajua tumeshikwa shavu, sisi unajua mambo yamepitwa na wakati. Mimi nafikiri ni kipindi cha watu kuwa wanafuata utaratibu. Na kuna kipindi mimi uzuri kuna mambo wanawaambia hamnisikilizi, afu baadaye akitokea ndio mnakuja mnaanza tena, unajua hata Jembe alisema. Asante bwana.
Kwa hiyo mtu akipangwa saa 8 acheze.
Acheze kwa sababu unajua pia watu unakwenda kucheza saa 8, anayekuwa ameomba ucheze saa 8 ni mdhamini wako wa TV. Wewe unakula hela za TV. Siku ukiambiwa kucheza saa 8 hautaki. Manchester United, one of the biggest team in the world, wanacheza saa 8. Wanacheza mchana, wanafuata utaratibu. Kwa hiyo yani tusijipe kwa ukubwa fulani. Na ndio maana kuna kipindi leo kuambia hizi timu zinapaswa kuongozwa na watu wenye busara sana, wenye uzoefu sana, ambao watakuwa wanaelewa maana ya mamlaka za soka na sio nje ya mamlaka za soka. Si ndio? Kwa hiyo mmenielewa? Haya, asante sana.
Bosi. Tanga tulikuwepo pale. Yanga walipoteza sifa ya kupiga kura. Dodoma Jiji walipoteza sifa ya kupiga kura. Na ilileta hiyo hali katika ule ukumbi mkutano. Lakini klabu ya Yanga hajamposti Rais Karia kama kumpa pongezi. Tumeona vilabu karibu vyote vimemposti Wallace Karia. Inatoa picha gani kidiplomasia mchezo?
Kwanza nimpongeze Karia kwa kushinda urais. Nafikiri ndio rais ametupa mafanikio bora zaidi kwa kipindi chake amekuwa TFF, akiwa amechukua kutoka wale marais wengine na nyewe hatua yao kuna hatua alizopiga, ndio maana Karia akachukua kijiti kwenye aina fulani ya eneo. Lakini Dodoma Jiji na Yanga kushindwa kupiga kura, bahati mbaya sikuwepo Dodoma, ni kwa mujibu wa kanuni. Tanga kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo kama walipoteza kwa mujibu wa kanuni basi ndio hivyo, hakuna
Au hawakumwendozi.
Rais wa Yanga kwenda kwenye mashindano
kutomposti ni hiari yao, lakini peji mali yao Yanga. Na mimi siamini kwa sababu sio atakuwa amepoteza kwa mujibu wa kanuni wala sio haipo, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri tu. Sasa tuiache iwe kama hoja, kila mtu afikirie kichwani kwake. Mimi ninachokifikiria kichwani kwangu kuhusiana na hilo na kiacha kibaki hapa tu kichwani.
lakini mabingwa wenyewe, rais wa klabu alitakiwa kuwa sehemu ya kupiga kura, yeye alienda kwenye fainali dhidi ya Rayon Sports. Watu wakaona sasa jambo kubwa kama ile ambalo ndio mwongozo wa mpira wetu,
Kwa mfano mimi niwaulize nyinyi mlifikiriaje?
amedharau.
Ndio mlifikiria hivyo?
Sisi tumefikiria kwamba wapiki chungu kimoja.
Hawapiki chungu kimoja.
Kati ya
Wengine dharau, wengine bwana Yanga sababu hawamkubali Karia, wengine Yanga, kila mmoja akatoa maoni yake.
Mimi nilichofikiria, rais wa Yanga alikuwa busy na timu yake, alikuwa anafanya mambo ya timu yake. Alikuwa anafanya mambo muhimu zaidi ya klabu. Basi mimi ndio nifikiria hivyo. Hamna hata kingine nifikiria. Mimi napenda kufikiria vitu positive. Kwa sababu nikwambie kitu. Nyinyi mnataka kuyakuza haya. Unataka kuniambia rais wa Yanga asipoenda kwenye mkutano wa TFF haufanyiki?
Rais wa lakini si alijua.
Akienda kwenye mkutano, asipoenda mkutano wa TFF kuna kitu anakwamisha?
Si umefanyika? Sina mambo yameenda vizuri zaidi.
Mbona umemwona Ngungu pacha yake, mbona haonekani? Ngungu boy alikuwepo pale.
Mangungu amekwenda kwa sababu alikuwa na nafasi yake ya kwenda. Mangungu amekwenda kwa sababu amechukulia huo muhimu. Mangungu amekwenda kwa sababu ajue ni mmoja wa wadau wakubwa wa mpira wa Tanzania na wanatakiwa kuwa pale kama ambavyo wenyekiti wengine wa klabu walikuwepo. Kama huyu mmoja hakuwepo, basi imetokea hakuwepo. Tusiifanye iwe hoja.
Rais hoja dhaifu, rais hoja dhaifu.
Hongera basi. Hongera president.
Yanga walishafuta page, walishafuta wakafuta.
Walisha kumposti Karia wakamfuta.
Ile safari hii hawajaposti kabisa.
Lakini Yanga kufuta kwani ni ya Karia tu. Sijuze waliposti hata press release yao na wenyewe wakaifuta. Sasa si kufuta ni kitu cha kawaida tu. Press release ya Yanga, taarifa ya kufafanua jinsi tofauti ya Yanga na GSM Foundation, maana ilikuwa hawajaijua, watu wakafafanuliwa pale. Alafu baada ya muda na ile yenyewe wakaifuta. Sasa itakuja kwa Karia. Nini kinachowashangaza sasa?
Pengine inaonyesha kwamba jinsi gani kwamba hawa watu hawana mahusiano mazuri.
Wewe, tunawezaje kulithibitisha hilo?
Kwa sababu ya matukio kama hayo, kwa sababu mimi ninavyofahamu mimi general election ya TFF ni kitu kikubwa sana kwa ngazi.